Muda mchache baada ya tume huru ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo CENI kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais yaliyompa ushindi mgombea mmojawapo upinzani Felix Tshisekedi, Ufaransa na Ubelgiji zimejiunga na upinzani unaoongozwa na Martin Fayulu kuyapinga matokeo hayo zikiyatilia shaka. Waziri wa nje wa Ufaransa Jean-Yves Le Drian amesema kuwa matokeo yaliyotangazwa na CENI hawakilishi matokeo halisi ya kura na kwamba ni Fayulu ndiye aliyekuwa hasa mshindi halali. Kauli kama hiyo imetolewa pia na waziri wa nje wa Ubelgiji, mkoloni wa zamani wa Kongo, Didier Reynders, ambaye amesema nchi yake itatumia kiti chake kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutaka kujua ushindi wa Tshisekedi ulipopatikana.
Les auteurs de ces actes terroristes à Paris et comment démonter les
Kwa mujibu wa Le Drian, Baraza la Kanisa Katoliki nchini Kongo, CENCO, liliyakusanya matokeo nchi nzima na matokeo yaliyonayo tofauti na yaliyotangazwa jana usiku na CENI. Wiki iliyopita CENCO ilisema inamjua mshindi wa uchaguzi wa Disemba 30 na kuitaka tume ya uchaguzi kutangaza matokeo yenye ukweli na haki.
C'est une décision très grave. Où est-ce qu'il n'y a plus de danger à la
Ingawa haikumtaja mshindi huyo, muungano wa matawala ulilaumu kanisa hilo kwa kutaka kuchochea ghasia.
The Electoral Commission, known as CENI, had said partial results would be released on Sunday.
Martin Fayulu ameshatangaza kutotambua matokeo hayo na kwamba atakwenda mahakamani kuyapinga, yakiwa yamempa nafasi ya pili nyuma ya Tshisekedi, ingawa ametangazwa kumshinda pia mgombea wa rais Joseph Kabila, Ramazan Shadary.
À tous ceux qui ont pris connaissance de la vérité des urnes.